Tunaona kwamba tuendelee kushirikiana na nyinyi kwa ukaribu zaidi. Mimi kama mbunge wa wakina mama, leo ambayo ni siku ya mtoto wa Afrika, nimeona nionyeshe mila za Kiafrika kwa kuwajali wenzetu, kuwaheshimu, lakini kuja kuwatembelea. Na ndio maana nimekuja hapa. Basi tumekuja hapa kwa ajili ya niliahidi kipindi nilipokuja hapa kwamba na mimi nitakuwa kati ya watu watakaokuwa kwenye ujenzi wa msikiti huu, na wala sikuweka mipaka wala limit, na siendelee na siweki mipaka wala limit. Yawezekana nikatoka tu Mungu akanijalia nikapata magunia 10 ya dhahabu nikarudi tena. Kwa hiyo kwa leo nimeleta kukabidhi mifuko 30 ya simenti ambayo itaendeleza ujenzi, na kwa juhudi mlizonazo naamini kabisa tutaendelea vizuri na mambo yetu ya chama pamoja na dini basi yatakaa vizuri kwa mashirikiano hayo, kwa sababu wamama wengi pia wanapata mafunzo au wanapata relief kutoka kwenu nyinyi viongozi wetu wa dini.
Amin, amin ya Rabbi. Sahihi.
Kikubwa tu tunaomba mtusaidie tu kwa watoto wetu kuendelea kuwapa mafunzo ili kuwa na maadili mema, kwa sababu sasa maadili kidogo yamekuwa ni shida sana, na haswa kwa kipindi hiki cha utandawazi.
Sahihi.
Kwa hiyo ombi langu kwenu tu ni ushirikiano wenu kwetu. Lakini pia ndugu zangu wanasiasa na viongozi wenzangu, basi na sisi tunapopata chochote tuwe tunamkumbuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Sahihi.
Naamini kabisa unapokuja kuwashika wa viongozi wa dini unakuwa umemgusa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Lakini mimi kama mbunge wenu basi niseme tu niwashukuru sana, lakini na nyinyi pia kwa kujitoa kushirikiana nami kuja kuwaona hawa ndugu zetu. Lakini pia haitoshi tu simenti peke yake, unapotoa simenti pia huwa kuna mafundi Sasa na pia nimetoa 200,000 pia kwa ajili ya mafundi.
Sahihi.
Naomba nikabidhi.
Na kwa niaba ya Waislamu wa wilaya hii, sisi hatuna cha kukulipa wala hatuwezi kukulipa kwa hili ulilofanya mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amina.
Ni jambo moja kubwa sana. Kwa sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu akulipe kwa hili ulilolifanya, lakini pia Mwenyezi Mungu kupitia hili ulilolifanya iwe sababu ya Mwenyezi Mungu kutengenezea mambo yako, Mwenyezi Mungu kutengenezea shughuli zako na kazi zako, na huko unakofika unakoelekea katika shughuli zako za kibunge na kulitumikia taifa, basi Mwenyezi Mungu akutangulie, akulinda, akuhifadhi kutokana na balaa mbalimbali, fitina mbalimbali, hila mbalimbali, na iwe sababu ya Mwenyezi Mungu pia kulilinda taifa hili. Mwenyezi Mungu kila kinachofanyika, Mwenyezi Mungu atie mkono wake kupitia hii sadaka uliyotoa. Naamini kabisa si kwamba ulikuwa huna sehemu ya kupeleka hii au hiki labda ulichokitoa wewe ulikuwa tayari huna mahitaji. Wewe kama ulikuwa una mahitaji na zipo sehemu nyingi ya kupeleka, lakini ukaona pia ipo haja ya kufikisha katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kuijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, ukaona umuhimu na thamani ya Mwenyezi Mungu. Kwa tunakuombea sana dua kwa Mwenyezi Mungu, sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu akubariki.